Kuendelea kuchagiza katika ufundi ambao tayari wamekwisha weka. Kwa niaba ya wachezaji Dickson Job, kesho ni mchezo mwingine, kampeni inaanza sasa ya kuzisaka alama muhimu za kufuzu kwenda AFCON 2025 pale Morocco. Kwenu wachezaji, jambo likoje?
Kwa upande wetu sisi kama wachezaji tuko tayari kwa 100%. Walimu tayari kazi yao washaimaliza katika eneo la kiwanja cha mazoezi. Kwa hiyo kilichobakia ni kumwomba Mwenyezi Mungu katika siku ya kesho tuweze salama, na tunawahakikishia Watanzania kwamba tutaenda kupambana kwa 100% na kuweza kupa furaha na kupata matokeo mazuri katika mchezo. Kwa upande wetu kwanza ni kitu kikubwa, mimi kama mchezaji na najivunia kucheza mashindano makubwa, kwa sababu ukiangalia hata wachezaji ambao pia wako nje wanacheza nao wanatamani kucheza mashindano makubwa kama haya kuipambania nchi yao. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tuko tayari kupambana kwa 100% na kufanya vizuri, lakini kuweza kuipeleka nchi yetu katika mashindano makubwa. Hamasa ni kubwa sana kwetu kwa sababu achana na kila kitu, lakini sisi kama wachezaji ni wajibu wetu kuweza kupambana. Kwa hiyo hamasa kwetu sisi iko vizuri na iko kubwa sana, lakini pia tungependa kumshukuru mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa support kubwa ambayo wanatuonyesha, kwa sababu ni kitu kikubwa na inaonyesha kweli yeye ni mshabiki namba moja katika nchi yetu. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tuko tayari, lakini tungependa tu kuwaomba Watanzania kesho wajitokeze kwa wingi katika mchezo huo kuja kutupa support vijana wao, na tunaamini itakuwa siku nzuri kwetu na tutapata matokeo mazuri. Siko mbali sana na mwalimu kama alivyosema kwamba Ethiopia katika minne nyuma huko, lakini kwa kipindi cha karibuni hatujakutana nacho, lakini kikubwa kwa sababu tayari kuna video tushaonyeshwa na tushawaona na tumewajua Ethiopia ni watu wa aina gani na wana strengths ipi. Kwa hiyo mwalimu amekuja na mbinu zake, sasa ni wajibu sisi kama wachezaji kwenda kuzifanyia kazi na kujituma ili kuweza kupata matokeo. Kila timu inapoingia kwenye mchezo inakuwa na plani yake, lakini hadi mchezo unapozidi kwenda unaweza kubadilika. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tuko tayari na tunaenda na plani nyingi tofauti tofauti ambazo zinakuwa zimeshaandaliwa na benchi. Kwa hiyo kikubwa ni kuangalia wao wamekuja vipi na sisi kuweza kujiswitch na kuweza kutumia kile ambacho tunaamini kitaweza kutusaidia kupata matokeo. Muhimu ni kuhamasishana kuweza kufanya vizuri katika mchezo wa kesho, kwa sababu kesho ndio mchezo wa kwanza ambao tunaanza kwa ajili ya kupambania kuweza kufuzu. Kwa hiyo ni mchezo muhimu, lakini pia ni mchezo ambao tunacheza nyumbani. Kwa hiyo hivyo vyote lazima tupate matokeo ya pointi tatu. Kwa hiyo sisi kama wachezaji ni kuhamasishana kuweza kutumia nguvu, kupambana, kuweza kupata matokeo, kwa sababu ni mchezo muhimu na kuweza kujiwekea mazingira mazuri katika mchezo unaokuja wa
Tatu zimeweka milioni 5 5 kila mwaka, kwa maana ya Simba Sports Club milioni 5, Young Africans milioni 5, Azam FC milioni 5. Lakini mzigo huu una masharti. Masharti yake ni kwamba mkifikisha goli tatu mnaweza kuchukua hiyo milioni 15. Kisha goli mbili, manake mnakuwa hamjapata vigezo vya kuweza kuchukua hiyo milioni 15. Lakini mkifikisha hizo goli tatu, mkipata milioni 15, mama anaongeza milioni 5, inakuwa milioni 20. Challenge iko kwenu.
Hilo tunalitambua. Lakini sisi jambo la kwanza tunachoamini katika mchezo wa kesho unahitaji pointi tatu. Haitegemea kwamba magoli matatu, mawili au goli moja, lakini muhimu kwanza ni pointi tatu. Kikubwa pia tungependa kuwashukuru hao ambao wametoa hamasa hiyo kwetu sisi, lakini sisi kama wachezaji tunawaahidi kuweza kupambana katika mchezo wa kesho, lakini support na mashabiki kuweza kujitokeza ndio kitu muhimu. Kwa hiyo sisi kama wachezaji ni tumejiandaa kupambana katika mchezo huo na kuweza kupata matokeo.
Leo nitawashikia mimi. Ndio tu kwamba mzigo ni
Bila matatizo yote, tuombeane dua tutamke salama, basi hela hiyo tutaichukua.
kocha unasemaje?
Kama kuna wengine wacha ongeze.
UBA TV, excellence is our signature.